Sana, mimi kama ilivyo ada naitwa Patesle Mbalasila, ni hakimu mkazi, na leo tunazungumzia makosa dhidi ya utu.
Mm. Ndio.
Kwa sababu makosa dhidi ya utu kwa mujibu wa kanuni ya adhabu, sheria ya kanuni ya adhabu, sababu sheria ya kanuni ya adhabu kwa mujibu ndiyo sheria ambayo inasema kosa, jambo fulani, kitendo fulani ni kosa, ni kosa la jinai na adhabu yake ni kadha wa kadha.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu, makosa yako mengi sana, lakini makosa hayo yamewekwa kwenye makundi mbalimbali.
Mm. Mm. Mbalimbali. Sawa sawa.
Kuna makosa dhidi ya mwili, makosa dhidi ya serikali, makosa dhidi ya mazingira, hivyo yamegawanyika.
Mm. Mm.
Ila leo tutazungumzia makosa ambayo yanalenga moja kwa moja utu wa mtu. Kwa kanuni ya adhabu imetambua ukifanya kosa hili umeathiri utu wa mtu.
Sawa sawa. Mm. Wa mtu. Sawa sawa.
Ndio makosa tutakayo, yako mengi,
Mm.
Mhm.
kwa hiyo tutakayopata nafasi ya kuyaelezea yale ambayo hasa kwenye jamii yetu yani yanajitokeza sana,
Makubwa makubwa yale yanajitokeza.
Sawa sawa.
tutayagusia hayo.
Mm.
Ndio tunavyosema utu, utu tunasema ni ile thamani na heshima ya binadamu.
Ndio. Mm.
Thamani yake na heshima yake aliyonayo. Kila mtu tunasema kila mtu na utu wake.
Ah,
Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya kitendo chochote ambacho kinaathiri thamani na heshima ya mtu, kinaharibu, kinadhalilisha, tutasema huyo amefanya kosa dhidi ya utu
Mm.
utu binadamu
wa mtu. Ndio.
Yaani mtu akikwambia huyu bwana hana utu huyu, maanake pale tunapata
umemdhalilisha,
Mtu akikwambia
picha gani? Hana utu huyu.
hana utu. Sasa kwa muktadha utu, kwa muktadha huo tukasema utu wa, ukisema huyu mtu ana utu, manake ana heshima, anajali watu wengine, hadhalilishi watu, tunasema huo ni utu.
Mm. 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 Ndio.
Sababu tunasema sio kila binadamu ni mtu.
ana utu.
Mm.
Ili uwe binadamu lazima uwe na utu. Sio kila mtu ni binadamu.
Mm.
Tukisema huyu ni binadamu, tunasema huyu sasa ana utu.
Mm.
Tutasikia huyu sio binadamu, mnyama huyu. Kwa sababu gani? Hana utu, hapeleki ile heshima kwa watu wengine.
Hana utu. Mm. Sawa sawa.
Ndio. Lakini kwa muktadha
Kwa hiyo kizuri ni binadamu au ni kizuri?
Ah.
wa
Mm. Nilikuwa narudi kwa kizuri.
kizuri ni binadamu bwana. Kwa mimi ninavyojua, sio mtu tu, mtu na ubinadamu
Alafu na nina utu ndani yake
Ndugu yangu, ndugu yangu hebu
wake.
na nina utu ndani yake.
Ni mtu na ubinadamu wake.
eh, ndio.
Sasa kwa muktadha wa kanuni ya adhabu,
Ndio.
Mm.
makosa dhidi ya utu ni yale vitendo vinavyoathiri heshima ya binadamu na thamani yake.
Mm. Ndio.
Mm.
Sasa miongoni mwa hayo makosa ambayo kila siku tunalielezea hili kosa la ubakaji.
Mm. Mm.
Tunasema mtu anavyofanya kitendo cha ubakaji, maanake moja kwa moja ameshaathiri heshima na utu, thamani ya mtu mwingine.
Ndio. Wa mtu. Mm.
Kwa kosa la ubakaji ni miongoni mwa makosa dhidi ya utu.
Mm.
Ndio. Au unatakiwa kuelezea ubakaji ni nini? Na
Amna.
Ah, hapana, yani
hatutapata hiyo nafasi kwa leo nadhani.
Eh.
hatutapata hii nafasi, lakini tunaangalia yale makosa yale ambayo yanatweza utu wa mtu yanaweza ya.
Anatweza. Nimependa hilo neno kutweza. Makosa anautweza utu wa mtu.
Mm.
Kwa hiyo ni ubakaji mojawapo, na kwa jamii yetu ndio kosa kubwa, yani liko hai.
Mm. Sawa sawa.
Makosa yanayojirudia sana.
Mhm.
Kwa hiyo utakapofanya kosa la ubakaji ujue wewe upo kwenye kundi la kudhalilisha utu, kudhalilisha thamani na heshima ya binadamu mwenzako.
Mm.
Ndio. Kuna kosa lingine ambalo kwa jamii yetu linajitokeza sana ni kunajisi majuha.
Mm. Mm.
Kunajisi majuha. Tukisema juha tunasema mtu ambaye hana akili, machizi.
Mm.
Tumezoea machizi mtaani hao, ajitambui, yeye anazunguka, anaweza akatembea uchi, akala majalalani, akatukana, akafanya nini.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema ni mtu, ni binadamu.
Ndio.
Na yeye ana thamani yake hata kama ni chizi, ana heshima yake pamoja na uchizi wake.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini pia tunasema hana tu ule uwezo wa kufanya akili timamu ya kuweza kufanya maamuzi au matendo ambayo ya kistaarabu.
Mm. Ni sahihi.
Ndiyo. Kwa hiyo ukitokea mtu yoyote amemnajisi, amemuingilia juha, tunasema hapo ametweza utu wake.
Yeah. Mm. Mm. Utu wake bila kujali ni chizi au ni
Ndiyo. Bila kujali hali yake ya akili. Kwa sababu yule tunasema hana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Sababu wengi wanasema wenyewe wanataka, wenyewe wanataka.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa sheria ni kosa, kwa sababu yule ana matatizo ya akili, hawezi kufanya maamuzi ambayo ni ya ridhaa yake kabisa.
Na hili jambo limekuwa likifanyika sana maeneo ya stendi kule.
Ndio.
Ni kosa, tukiwakuta ni kosa.
Eh?
Hadi location hiyo.
Ni kosa.
Inabidi watuhumiwa
Eh.
Ni kosa.
wapatikane.
Kwa hiyo huu mwananchi unayesikiliza,
Mm.
Mm.
unamjua mtu kijana yoyote yule anafanya shughuli hizo, sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake.
Ndio.
Toeni taarifa, hilo ni kosa, kosa kubwa la jinai.
Mhm.
Lakini kosa lingine ambalo hili pia linatokea sana kwenye jamii yetu ni dhidi ya wenye nyumba.
Mm.
Wenye nyumba wanaoruhusu binti chini ya umri wa miaka 18 kunajisiwa kwenye nyumba zao. Wana taarifa.
Mm.
Yaani wewe umempangisha kijana ana geto lake.
Ndio. Mm.
Ehe, kwenye geto lake anaingiza vibinti vya wanafunzi na wewe unashuhudia.
Na ufanye chochote
Unaangalia. Ehe, kwa yule kijana ana kosa lake kabaka.
Mm.
Lakini na wewe mwenye nyumba pia una kosa lako kama mwenye nyumba lipo kwa mujibu wa kanuni ya adhabu. Na wewe upo kwenye kundi la watu wanaotweza heshima na thamani ya mtu.
mtu
Ndio.
Manake mimi nimempangisha mpangaji na kijana yeye.
Umempangisha mpangaji. Una wajibu kama mwenye nyumba, mmiliki, uhakikishe kinachofanyika ndani ya nyumba yako kipo kwa mujibu wa sheria, hakiharibu, hakiendi kinyume na kanuni ya adhabu.
Mm. Ndio. Ndio. Kwa hiyo mimi hapo nawajibika, yani uwajibishwaji wangu hapo unakuja
Uwajibishwaji wako ni kosa la jinai.
na mimi nimetenda kosa la jinai.
Umeona uhalifu unafanyika, umeshindwa kuzuia,
umefumbia macho yani.
Umefumbia macho.
umefumbia macho.
Mm.
Upo kwenye kundi sijui sana huyo aliyetenda.
Na bodaboda yako unamwambiaje?
Wasiokuwa na utu.
Bodaboda yako unamwambiaje? Eh?
Eh,
Si anabeba wanafunzi yule.
Ah, sio kila bodaboda ana tabia hiyo.
Eh? Ah ah, ndio namwambia, umemwambia anabebaga wanafunzi yule.
eh. Tunawapa elimu. Anawapeleka kwao.
Tena kama afisa usafirishaji wa kamanda hawezi kufanya kabisa hayo mambo.
Ni kifungu cha 141. Mtu yoyote ambaye akiwa ni mwenye nyumba au mkazi wa nyumba anaangalia au anafanya au kusaidia kuangalia au kutunza nyumba hiyo, atamshawishi au anajua msichana wa umri chini ya miaka 15
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
kuja mara kwa mara au kuwepo hapo nyumbani kwa madhumuni ya kujihusisha na ngono na mwanaume yoyote, ikiwa ngono hiyo ilikusudiwa kufanywa na mwanaume yoyote, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya miaka 5.
Mm. Ba,
Hii ni kwa wenye nyumba. Kwa hiyo wenye nyumba, baba mwenye nyumba, mama
baba mwenye nyumba. Mama mwenye
Umesikia mama
mwenye nyumba,
nyumba.
mwenye nyumba?
kaka mwenye nyumba, kuwa macho na kinachotendeka ndani ya nyumba yako.
Eh. Eh, nyumbani kwako.
Na majirani mnavyoshuhudia hayo matukio, toeni taarifa dhidi ya mwenye nyumba, hata huyo anayefanya.
Sasa mm. Mm. Sasa wakati mwingine Mheshimiwa Hakimu, wenye nyumba wanakuwa wako wanaondoka labda asubuhi, alafu huku nyuma yanafanyika haya matukio.
Ndio. Sasa hiyo labda inaweza kawa ni utetezi, lakini ithibitike kweli wewe huna taarifa na kinachofanyika.
Mm. Mm.
Endelea.
Ndio.
Ndio maana kifungu hiki kimesema yeye mwenyewe anashuhudia au anaruhusu.
Mm. Mm.
Ehe, umeshuhudia na unaruhusu hicho kitendo kifanyike ndani ya nyumba yako. Kama haufahamu, kwa sababu unajua mpangaji wako huwezi kumonitor muda wote ukajua anafanya nini, lakini ikithibitika unajua na umenyamaza, basi hilo ndio litakuwa kosa dhidi yako.
Mm. Mimi niliwakata stiki wanafunzi wa shule moja hii hapa mjini.